Umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.
Moja ya mambo ambayo yalikuwa yakitusumbua katika taifa letu ni katika kugusa sheria hizi tatu ambazo zimeletwa leo mbele yetu. Maneno maneno yalitokea mpaka 2014 tulikuwa tuna nia ya dhati ya kuona kwamba sasa tuandike katiba mpya. Lakini hata hivyo ilishindikana. Leo tumepata rais wa awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa jinsia ya kike. Amethubutu kwamba sasa tunataka tufanye marekebisho kwenye zile sehemu nyeti kabisa ambazo ukizigusa unakuwa umegusa utamu wa madaraka ya rais na ya sisi tulioko hapa leo. Mheshimiwa Spika, haya ameonyesha kwa nia ya dhati kutoka kwenye moyo wake na kuyajengea falsafa na kuamua kuchukua hatua thabiti za kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kufanya mabadiliko. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo 11:6 inasema hivi: Mungu akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoamua kuyafanya, hawatashindwa na hakuna kitakachoweza kuwazuilia. Kwamba wameamua kuwa wamoja, kuongea lugha moja, na wana mambo wamekusudia kuyafanya kama taifa lao moja, hakuna kitakachowazuilia. Ili sisi kuwa wamoja, kuweza kujiletea maendeleo, kujenga taifa letu, lazima tuongee lugha moja. Tutaongeaje lugha moja tusipokuwa na maridhiano? Mheshimiwa Rais akaamua kwamba sasa tufanye maridhiano. Na ili ufanye maridhiano kwa nafasi yake ilivyo kubwa, mambo ya maridhiano au mahusiano hata Mwenyezi Mungu aliyafanya. Wanadamu walipopotea, Mungu aliamua kuja kufanya reconciliation. Lakini ili kufanya reconciliation ile ilimtaka ashuke aje kwenye level ya binadamu. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike, akashuka kuja kwenye level ya watu wa kawaida akiwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu. Akatengeneza urafiki na wale wenye maneno maneno, akaenda nao hadi kwenye sherehe zao, akala nao, akawaita watu bila kuangalia itikadi za imani zao, dini zao, uwezo wao, vyama vyao vya siasa. Watu wa chini akakaa nao kwa pamoja, akatengeneza kamati ya maridhiano. Wakakaa kwa pamoja, ni kipi ambacho kinasema sema kwenye taifa letu kinatufanya tusiende pamoja? Wakakaa wakiongozwa na kiongozi mkubwa wa dini, wakajadili, wakapata mambo 83 yanayofanya tusiwe wamoja kwenye nchi yetu, yamkini tushindwe kufikia makusudi yetu. Katika 83 serikali ya Samia Suluhu Hassan 64 wameyatekeleza, ikiwepo na pamoja kwamba sasa kama mikutano ya hadhara ilikuwa haipo, fanyeni mikutano ya hadhara. Na wengine waliokimbia wakajiona wakimbizi kwenye nchi hii, rudini, enjoyini maisha kwenye nchi yenu. Sasa walioko nje sasa hivi sio wakimbizi, wako tu wana enjoy, wanatumia haki yao ya msingi, universal right ya kuishi popote wanapotaka, lakini si kwa wasiwasi wa kukaa kwenye nchi yetu. Hiyo ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais. Walipotaka na kuandamana, wasaidizi wake wakasema siku hiyo tutakuwa tunafanya usafi wa mitaa. Akasema tulieni, waacheni waandamane, wapeni na ambulance, wapeni na ulinzi, waseme wanachokitaka. Nia ni reconciliation, tufikie maridhiano, tuwe wamoja, sisi ni taifa moja, tuongee lugha moja, lolote tunalokusudia katika kujenga uchumi wa nchi yetu tutaweza.
Mheshimiwa Spika, huwezi kufanya haya bila kuwa mstahimilivu, kuamua kuacha yale matashtiti yako yote ya uamiri jeshi mkuu, ukashuka ukakaa na watu, huwezi kuyafanya. Akasema lazima tufanye resilencing. Akafanya yeye kwa matendo, kuja kukaa na watu wa chini kabisa. Lakini hatuwezi kufanya hii bila reform. Lazima tukubali kufanya mageuzi ya dhati. Watu wameogopa kuigusa tume ya uchaguzi, kuitengenezea sheria. Mimi naigusa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakwenda kushughulika na tume. Kama tatizo ni tume, tuishughulikie tume. Kama tatizo ni mimi rais kuwa na madaraka mengi, basi sawa, naachia madaraka kwenye kamati ya usaili. Nipendekezeni hao watu mnaowataka. Ingekuwa ni kifaru alinyofoa pembe yake akampa mtu mwingine. Ingekuwa ni tembo amenyofoa meno yake ya tembo akampa mtu mwingine. Hake yeye nia yake ya dhati ni kwamba kuwa tunakuwa wamoja, tulijenge taifa letu. Mheshimiwa Spika akasema kufanya mageuzi haikuwa rahisi, hata sisi tulio wa kwake. Maana katika watoto wa mama kuna mtoto mmoja yani wewe uaga yuko kwenye pochi, lakini kuna mwingine anaweza kuwa yuko pembeni kidogo. Hata watoto wake wengine hawakuelewa. Akasema mtatakiwa kuelewa, lazima twende kwa staili hii ili tufanye reformation, ili tufanye rebuilding, tuwe wamoja. Mheshimiwa Rais ameanza kufanya rebuilding kwa kusema sasa tunakwenda kufanya mageuzi ya kuandika, tunaleta sheria bungeni, tunafanya mabadiliko ili watu wajisikie wako huru. Halafu baada ya hapo twende mbele tufanye kazi ya kujenga taifa letu. Tu sasa tupambane na umaskini, tupambane na maradhi, tupambane na upungufu wa ajira kwenye taifa letu, tuijenge nchi yetu, tuache maneno maneno. Niwaombe wa Tanzania, niwaombe wa Tanzania, tufike mahali na sisi tuungane na Mheshimiwa Rais kwenye nia zake za 4R, tufanye rebuilding ya taifa letu. Hili ndilo taifa Mungu alilotupa, hatuna taifa lingine. Na wengine wanakoti na kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini nataka nikwambie huko tunakojifunza ndio kubaya zaidi. Demokrasia amesema hapa Mheshimiwa Tadayo, wengine mataifa yao yalipata uhuru tangu miaka ya 1776 mpaka 1919 bado walizuia wanawake miaka 144 mbele, bado haki ya demokrasia kwa wanawake ilikuwa haiwezi kufanyika. Mpaka miaka ya 1960 sisi tupata uhuru, bado kuna mataifa haya tunayozani kwamba ni bora sana, watu weusi walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura. Ili upige kura lazima kwanza ufanye, kuna kile kipengele kimoja wanasema ukatengeneze mazingira mazuri na jirani yako mweupe. Ili kupiga kura ulipe kodi ya kura. Ili kupiga kura kama wewe ni mlafi, mlafi tu huruhusiwi kupiga kura, na sijui wa urafi walikuwa na upimaji. Hao ndio tunataka tujifunze kutoka kwao. Watanzania tunakurupuka kutoka kwao. Haya huwa wanasema ilikuwa ni miaka 144 baada ya kupata uhuru. Sisi taifa letu lina miaka 62. Ina maana tungekuwa kwenye nchi hizo mpaka leo sisi wanawake humu tusingekuwepo, kwa sababu haturuhusiwi kuchagua wala kuchaguana, wala rais asingekuwepo. Sasa wakati mwingine sisi na sisi tumepewa akili. Usipende kuazimisha ubongo au unajizima data unabaki airplane mode.